Ni science yetu, turuhusu itumike. Hao watu wapo. Watu wapo. Na Mungu ndiye anavyotaka, alitupa. Kama anaweka nguvu kwenye maembe na machungwa, ameweka na nguvu kwa watu. Wanaweza kufanya, tunawafahamu sisi. Lakini hawajitokezi kwanza, wanaiga, wanaogopa hata watu watawaua, watawaita wachawi. Kwanza neno uchawi, ukienda Misri walikuwa wanaitumia uchawi umetuta. Yaani ni elimu iliyotukuka ya hali ya juu sana. Ni genius. Hata tulikuwa tunasema wazungu wanaposema witchcraft. So walikuja na uliza, hii craft, witchcraft is this?
Ikitokea
Ndio.
Mapendekezo ya katiba kubadilishwa ili rais aendelee kubaki madarakani tuliye naye sasa. Je, kwa upande wako unalionaje?
Mimi kwa sifa kubwa aliyoishaipata Mheshimiwa Pombe Magufuli, mimi nahisi linaweza likafanya watu wakahisi kwamba tulidhani naye sasa kabadilisha yeye. Msimamo wangu. Yeah? Mtu aliyefanya mambo makubwa, Kwani leo mbona bado tunasema Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere aliyofanya bado yako documented. Ni kwamba apewe nafasi. Kwanza ngoja niseme kiukweli wa moyoni. Najua by miaka 10 atakuwa ameshabadilisha. Swala ni mindset. Nina uhakika na atakayemfuata, kwa sababu ameshatengeneza from the grassroots. Mimi natembeaga wilayani huko. Wakuu wa wilaya, wakuu wale ma DC, wale nani, marasi, madasi, wote wanakwenda Kimagufuli. Ndio maana nasema he is magnifying Africa. Kwa hivyo nina uhakika mpaka namaliza miaka 10 mpaka watu wa katibu kata watakuwa wote wanakwenda sawa sawa, kiasi kwamba anaweza kapumzika sasa kawa na supervise. Lakini Watanzania, tatizo langu ni hilo tu, watasema akasema yeye. Lakini bwana Mheshimiwa Nyerere alitutawala miaka kama 30 hivi. Kwa hiyo yeye kupiga miaka yake 20 sioni shida. Mimi wasiwasi wangu ni huo tu, watu wasije wakafikiri maka wazungu wataitumia hiyo. Oh, dictator anaona kabadilisha katiba, ingawa wengine wamebadilisha na Museveni mambo yanakwenda. If he's doing good, ndio nasema hata mfumo wa siasa huu wa kwetu sio wa asili yetu. Sisi tulikuwa na wafalme bwana, mfalme haondolewi mpaka.